Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, lakini leo hii namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Dr.
Okay. Okay. Okay.
Pindi Hazara Chana ambaye ndiye alialikwa kuwa mgeni rasmi.
Okay.
Kama mnavyojua, Wizara ya Maliasili na Utalii, kazi yetu kubwa pia ni pamoja na kuendeleza na kutangaza mazao mbalimbali ya utalii.
Okay.
Kinachofanyika leo jijini Morogoro ni uzinduzi wa kituo cha mikutano cha KET ambacho ni moja kati ya vituo hapa nchini vyenye hadhi ya kimataifa ambayo inalenga kuendeleza zao moja la utalii linaitwa utalii wa mikutano. Tunajua Morogoro ina vivutio vingi vya utalii vikijumuisha hifadhi za taifa zilizoko karibu na Morogoro, Mikumi, kuna Ruaha, kuna Nyerere, lakini pia kuna utajiri wa utalii wa historia, kuna utalii wa utamaduni, lakini pia miundombinu wezeshi ambayo inafanya kufikika kwa urahisi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kumalizia treni ya SGR ambayo leo hii sote tunashuhudia urahisi wa kufika Morogoro. Morogoro ina uwezo wa kuwapokea wageni kutoka sehemu yoyote ile duniani wakafika hapa kirahisi. Kwa hiyo tunawapongeza sana wakurugenzi wa KET Convention Center, KET Hotels, lakini pia na KET Hotel and Tour Company Limited, kwa sababu makampuni yao ndiyo yanatekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kitovu cha utalii wa mikutano. Kwa hiyo tuwakaribishe sana Watanzania wote, tuwakaribishe sana taasisi zinazoandaa mikutano mbalimbali, ziwe za kiserikali, ziwe za sekta binafsi, ziwe za kimataifa, waweze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuja hapa KET Convention Center kuandaa mikutano yao, na watapata fursa ya kutembelea mazao mbalimbali ya utalii. Na leo hii ndani ya ukumbi huu tumekuwa pia na viongozi wa taasisi za serikali. Kwa hiyo hii ni moja kati ya uthibitisho tosha kwamba serikali hii ya awamu ya sita ina dhamira mahususi kabisa ya kuiendeleza sekta binafsi na kuiwezesha kuwekeza kama ambavyo Bwana Severin na wakurugenzi wa KET Hotels walivyofanya katika uzinduzi wa kituo hiki leo hii.
Je, ni ajira kiasi gani umezitengeneza kupitia taasisi hii kubwa ulioanzisha leo?
Ya, kupitia taasisi hii kama unavyosema, ni kwa ujumla tumeweza kuwa na ajira za wafanyakazi wasiopungua 200, na wafanyakazi hawa tunawalipa mishahara, na mishahara hiyo vilevile wanalipa kodi serikalini kwa kuweza kusaidia kuendesha uchumi wa nchi
Okay. Okay. Tumesikia hotuba yako ukisema kwamba mradi wa SGR ambao umeanzishwa na serikali umeleta matokeo chanya katika projekti hii. Tuambie ni kwa kiwango gani?
kabisa. Kupitia mradi wa SGR ambao tunao umetusaidia sana, tumechachuchizika. Yani katika hali ya kawaida ni kwamba tumepata hamasa baada ya kuweza kuona kwamba tuna fursa ambazo tunaweza tukazipata kwa kuweza kuongeza utalii wa ndani. Kama sasa hivi tangu tumeanza tu hizi kumbi, pamoja kwamba tulikuwa tumezifungua rasmi, tumeanza kupata booking nyingi sana. Watu wanakuja, wanazitembelea, wanafurahi kwa sababu huduma zilizoko hapa ndani za kimataifa.
Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.